Asante wapenzi watazamaji kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha ya kupiga subscription. Ukiweza kuangalia sasa hivi tuko karibu kufika 75,000 ile ambayo nilikuwa nasema kwamba maybe at the end of the year tuweza kufika. Na vile vile wale ambao mnatunulia credit, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Wapenzi watazamaji, katika taifa letu la Kenya, licha ya katiba ya Kenya kuweza kusema kwamba wananchi wanaruhusiwa kuweza kuandamana ili kuonyesha kutoridhika kwao kuelekea kwa serikali ama kuelekea kwa matakwa fulani ambayo wanataka yaweze kufanyiwa kazi, katika taifa la Kenya hatujawahi kuwa na maandamano ya amani, licha ya katiba kusema kwamba mwananchi anaweza kaandamana. Mwananchi anaenda kuandamana, anapigwa tear gas, wengine wanapigwa risasi. Yale maandamano, yani hakuna maandamano ambayo tumaiandaa bila ya mwananchi kuumia, wengine kufariki. Kutokana na maafisa wa polisi kuweza kutumia vitoza machozi, kuweza kutumia yale maji ya kuwasha ambayo yanamwaga na water cannons, pamoja na kuweza kuwamwagia wananchi risasi, kesi iliweza kuwekwa mahakamani kuwazuia maafisa wa polisi kutotumia nguvu nyingi kuelekea kwa waandamanaji. And as we speak, ladies and gentlemen, as the Gen Zs are planning for next week's protest, kupumzika ni mbinguni. Vijana hawa wamesema next week ni protest, nitakueleza. As the Gen Zs are preparing for next week's protest, ladies and gentlemen, mahakama hii leo siku ya Ijumaa imeweza kuzuia maafisa wa polisi kutotumia nguvu nyingi kuelekea kwa waandamanaji. Nikiweza kugeuza mbio mbio maneno ambayo yameweza kutoka mahakamani, nitajaribu kuyageuza kutoka kwa lugha ya Kimombo kuja kwa Kiswahili. Inasema hivi: mahakama imeweza kutoa uamuzi kwamba maafisa wa polisi kutumia nguvu nyingi kuelekea kwa waandamanaji ambao wanaandamana kwa amani ni illegal, ni kinyume na sheria. Kwa hivyo maafisa wa polisi hawapaswi kutumia nguvu nyingi. Uamuzi huo wa mahakama ya juu, yani High Court, ambao uliweza kutolewa mnamo tarehe 28 Juni mwaka 2024, uliweza kuwazuia maafisa wa polisi wasitumie water cannons, yale magari ya kumwaga maji. Lile gari ambalo linaweza likasimama hapa limwage maji for almost 100 meters ahead kusambaratisha wananchi. Waliweza kuzuiliwa wasitumie yale magari. Vile vile wameweza kuzuiwa wasitumie vitoza machozi, tear gases, kuelekea kwa wananchi ambao wanaandamana kwenye maandamano ya amani. Licha kwamba hapa nchini wananchi huwa wanaandaa maandamano ya amani yale ambao unakuta umeweka mikono hivi, serikali lazima itumie nguvu. Sijui ni kwa nini serikali huwa inatumia nguvu. Maafisa wa polisi vile vile wameweza kuagizwa mara moja kuacha kutumia rubber bullets. Unajua kuna zile risasi za kutisha ambazo haziui, rubber bullets, pamoja na wameambiwa kwamba wasitumie vifaa, zana za vita ambazo ni mbaya kuelekea kwa wananchi. Huo unapata kwamba polisi kipindi ambapo wameishiwa na tear gas, ili kuweza kuwashtua wananchi na kuweza kuwapea uoga, huwa wanawarushia kitu ambacho kinaitwa rubber bullets. Ile rubber inaweza kakugonga, of course inaweza kakuumiza kidogo, but haiwezi kakuua. So wameambiwa wasije wakatumia rubber bullets, wasije wakatumia crude oils. Ya, oh, eti crude oil, crude weapon. Eti crude oil, yawa. Crude weapon ile yenye unapata kwamba polisi amebeba rungu bwana, saisi hii Akikupata hataki kujua penye anakugonga, anakugonga hapa, anakugonga kichwa, anakugonga mbavu, yeye hataki kujua penye anakugonga. Those are the crude weapons. Vile vile tukisonga mbele, mahakama imeweza kuamuru number one, maafisa wa polisi waache tabia ya kuweza kuwakamata wananchi kipindi ambapo wanaandamana. Unnecessary arrests, kuwakamata wananchi kipindi ambapo wanaandamana. Vile vile mahakama imeweza kutupilia mbali hatua za serikali kuabduct wananchi, detention, harassment, intimidation, torture and cruel inhumane treatment against peaceful protesters. I think wapenzi watazamaji, hii wiki ambayo tunaelekea kumaliza, kuanzia siku ya Jumatatu umekuwa ukisikia polisi wanaenda nyumbani mwa mtu usiku, yule ambaye wanashuku kwamba yuko na a lot of following, wanabisha mlango na kumkamata. The likes of Gabriel Oguda, I think you know those people. Wamekuwa wakikamatwa. Kipindi ambapo wamekuwa wakikamatwa, wanafungiwa kwenye haijulikani. But we thank the LSK president Madam Faith Odhiambo, amekuwa akikimbia hapa na pale kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kukamatwa, kukuwa abducted, kutekwa nyara, wanafunguliwa. So mahakama imeweza kuzuia wasije wakakamatwa, wasije wakakuwa abducted, kutekwa nyara. Mahakama iliweza kutoa huu uamuzi, wapenzi watazamaji, baada ya wakili ambaye anaitwa Soitabao Ole Kanchory, Soitabao Ole Kanchory kuweza kuelekea mahakamani kuzuia maafisa wa polisi wasije wakatumia silaha hatari, haswa ukiweza kuangalia kwenye haya maandamano ya vijana wa Gen Z, tumeweza kushuhudia maafa ambayo ni mengi. I think you have seen upande wa Rongai wananchi wanauawa. Niliona kijana mwingine mdogo mwenye hata hakukuwa anaandamana alipigwa risasi 12, 12 bullets. Yaani mpaka mtoto mwenye hakukuwa anaandamana anapigwa risasi 12. Unajua, acha niwaambie maafisa wa polisi, sometimes huwa mnatumika alafu laana inakuja kwenyu, sio wale ambao wameweza kuwatuma, ni nyinyi ambao mmeweza kutumia silaha. Laana itakuja kwenu ama ielekee kwa familia zenu. Na nielewe wapenzi watazamaji, ukitaka kuamini kile ambacho nasema hivi, maafisa wa polisi wamekuwa wakitumia nguvu nyingi, wanatumia mpaka live bullets. Kuna mwanadada fulani ambaye aliweza kunitumia video kupitia kwa namba ambayo sometimes huwa mnanunulia credit niweza kupata data. Hiyo namba iko WhatsApp. Aliweza kunitumia video fulani akaniambia, Mr Eagle 8, ukiweza kuangalia kwa hii video nilikuwa kwa ghorofa juu. Kipindi hichi cha maandamano ya Gen Z, maafisa wa polisi niliweza kuwakamata kwenye video wakiwa wanapanga risasi. Wanapanga risasi then wanaeka tear gas kutoka mbele. Sasa kipindi ambapo wanaachilia tear gas na risasi moja inatoka, yeyote yule ambaye ile risasi itapata inamgonga, inamuumiza, mwingine anafariki. That is how they have been operating.
Imagine tu mmoja ako na live bullet.
Live bullets. Live bullets. Oh my God.
Anapatiwa mingi.
Oh my God. Unanisukuma Mose. Acha nikusongee. Kai, hizo zote.
Zote.
Hizo zote.
Ona. Unaona kwa hiyo tear gas iko na live bullet.
Jesus Christ.
Unaona kwa wanachanganya tear gas.
Wanataka kuua, imagine.
Kuna wale ambao wanaweza wakasema kwamba ninadanganya, mimi huwa sidanganyi. Hapa hivyo jinsi ambavyo unaona kituo hichi kiliweza kuripoti kwamba High Court bars police from using tear gas, water cannons, live and rubber bullets, crude weapons, arresting, abduction, detaining and deploying any Form of violence against peaceful protesters. So yeyote mwenye atakuja kukamata kipindi cha maandamano, jua ni kinyume na sheria. Sheria imeweza kusema kwamba wananchi waandamane kama wanaandamana, but sio kuweza kuwapiga na risasi. Those are like your brothers and like your sisters. Just imagine, ewe afisa wa polisi, huyo Mkenya mwenye unataka kuua ama huyo Mkenya mwenye unaua yuko na sisters, yuko na brothers wenye wanamtegemea. Eti kosa lake ni kuandamana serikali iweze kuondoa ushuru. Eti kosa lake ni kuandamana Mr. Ruto aweze kuunda ajira. Eti kosa lake ni kuweza kuandamana serikali waache kumisuse the collected taxes. Alafu mnawaua. Katika taifa la Kenya tangia tulipoweza kupata uhuru, hatujawahi kuwa na maandamano ya amani, except tuseme kwamba maandamano yale yatasimamiwa na jeshi. Wanajeshi wakisimamia maandamano, maandamano yatakuwa peaceful. Those military personnel are well mannered, well organized, yani they know how to make friendship with Kenyans. Instead ya kuweza kuwapiga wananchi ni tear gas, instead ya kuweza kuwapiga wananchi na water cannons, instead ya kuweza kutumia crude weapons kuelekea kwa wananchi, they escort the Kenyans. Like yesterday on Thursday, I saw a very peaceful protest a certain town, mahala ambapo KDF, imagine, they were escorting Kenyans slowly tu, wananchi wanaandamana but KDF wanawa escort. Yani mpaka wananchi walikuwa wanafurahia kwamba we are together with this KDF. That is how the police are supposed to emulate, waweze kuiga mfano wa KDF, sio kuanza kuwatwanga wananchi kipindi cha kuandamana. Hata mahakama imeweza kukataa. On Tuesday, kile kipindi ambapo wananchi waliweza kuingia bungeni, wengine wakauawa. Among those people ambao waliweza kuuawa, mmoja alikuwa ni ndugu ya afisa wa polisi mwenye alikuwa amevalia nguo za raia, plain cloth, na yeye alikuwa anakamata wananchi. But kipindi ambapo aliweza kupigiwa simu eti kwamba ndugu yako ameuawa nje ya bunge, aliresign akasema sitaki hiyo kazi yenye inawaua wananchi. Lakini yeye endapo angepiga mwananchi tofauti hangeresign. Lakini kutokana na kwamba ni ndugu yake aliweza kuuawa akaresign. What is your take, ladies and gentlemen, baada ya mahakama kuweza kuzuia au maafisa wa polisi kutotumia nguvu nyingi kuwakamata, kuwapiga risasi wananchi kipindi cha maandamano, haswa kipindi ambapo vijana wa Gen Z wanapanga wiki ijayo kuanzia siku ya Jumapili kurejea tena barabarani? Sema nasi na rejea na mengi.